Rahmani rahim, alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillahi Muhammad ibn Abdillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Katika pita pita zangu za mtandaoni nimekutana na hii clip ya ndugu yetu Abdallah Humeid maarufu Dilele. Nataka tumsikilize kwa pamoja atakayoyazungumza, alafu tutatia comment katika mazungumzo yake.
Alwasilatu Shafi'iyya waita hivyo, sio? Allahu ya Allahu ya Allahu ya hii yaingia hapa zilizozuliwa.
Haya, tumemsikia ndugu yetu Abdallah Humeid Dilele asema katika vitu zilizozuliwa ni Alwasilatu Shafi'iyya. Kwanza Abdallah Humeid, hichi kitabu hakiitwi Alwasilatu Shafi'iyya, chaitwa Wasilatu Shafi. Ingekuwa vizuri kabla hujazungumza kuhusu hichi kitabu ukakitafuta kitabu chenyewe ukakisoma ukaangalia ndani kiko vipi, kimezungumzia nini, kabla hujakuja kuzungumza vitu kama hivi. Kwa hiyo jina la kitabu chaitwa Wasilatu Shafi, Wasilatu Ashafi, sio Alwasilatu Shafi'iyya. Rekebisha katika hili jina, nukta ya kwanza. Nukta ya pili, amefanya istihza kwa jina la Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwamba limetajwa jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allahu ya Allahu ya Allahu ya malja alqasidi ya ghauthahu. Ndugu yetu Abdallah Humeidi huyu Dilele akalisoma hili jina la Allah Subhanahu wa Ta'ala kiistihza na kuonesha kwamba halijali, yeye hakubaliani na hiyo dua, lakini basi kwa uchache angekuwa na heshima na jina la Mwenyezi Mungu akalisoma kwa uzuri. Msikilizeni namna alivyolisoma.
Allahu ya Allahu ya Allahu ya hii yaingia hapa.
Nadhani mumemsikia namna anavyosoma hiyo Allahu ya Allahu ya Allahu, ameisoma kiistihza. Na kusoma majina ya Mwenyezi Mungu kwa staili kama hii, kulifanyia istihza, lapelekea kumtoa mtu katika Uislamu.
Ukisema e e e maana yake ni ihdina sirata.
Allahumma salli alayhi.
Kanuni za Kiarabu unaposema alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina, lazima ile hamzatul wasl uikate, thubutuha fil ibtida qad iltuzim kahadithiha fi darjiha ma'al kalim. Kama utaianza mwanzo, kama utaianza mwanzo ndo kama utapita ndo
Wa. No. Asante.
Mimi napata tabu sana na akili za watu wa bidaa. Napata tabu sana. Kikaa nikiwatazama napata tabu mimi. Jamani. Huyo anaosema na mashehe wapo bwana.
Kufanya istihza na majina ya Mwenyezi Mungu linamtoa mtu, linaweza kumtoa mtu katika Uislamu.
Ukisema e e e maana yake ni ihdina sirata.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani anatuambia qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un, yani mumekosa kitu cha kufanyia istihza, mkafanya istihza kwa majina ya Mwenyezi Mungu, aya za Mwenyezi Mungu, kwa mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Ukisema e e e maana yake ni ihdina sirata.
Mwenyezi Mungu anasema qad kafartum ba'da imanikum, mtakuwa mumekufuru iwapo mmefanya hivyo baada kwamba mlikuwa na imani zenu kamili. Kwa hiyo kitendo hichi cha kufanya istihza, kufanya machezo na majina ya Mwenyezi Mungu, kuyafanyia istihza, kinaweza kumtoa mtu katika Uislamu.
Ukisema e e e maana yake ni ihdina sirata.
Tutahadharini sana na jambo kama hili.